Halmashauri ya Morogoro naifahamu, ina maana tangu wakati huo kwa miaka 15 iliyopita nafahamu, na matokeo yanayotoka kule kwenye halmashauri yetu nayafahamu. Wakuu wa shule kuwa na ushirikiano na walimu, ndio hicho nimezungumza kwamba mkishakuwa na ushirikiano, wewe mkuu wa shule ni kiongozi, hebu kaa vizuri na walimu wenzako wale ambao unawasimamia, isiwe labda kila kitu usio aina fulani labda ukandamizaji usio na nini. Kutana nao kwenye vikao mbalimbali, mnajadiliana nao, kuna changamoto hizi, mnajadiliana nao, unawashirikisha hii changamoto tunayo hii hapa, tufanyeje sasa kuondokana na hii changamoto. Ukimshirikisha katika mwisho, mwalimu naye binadamu atabadilika. Hata yule ambaye pengine alikuwa hafanyi kazi vizuri anaweza akabadilika na badilika akafanya kazi vizuri. Lakini lingine ni kuitisha vikao vya wazazi. Kama nilivyosema kwamba yale changamoto zinazotokea shule washirikishe wazazi, kwa sababu ili mtoto afanye vizuri kuna vitu vitatu: kuna mwanafunzi, kuna mwalimu, kuna mzazi. Hizo pande zote hizo tatu lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Wazazi tuwashirikishe vizuri, tuwaambie changamoto za shule na pale ambapo unaweza kusaidia watasaidia. Lengo ni kumfanya huyu mtoto tunayemlea aweze kufanya vizuri. Sasa katika mengine ambayo yamezungumzwa kutoka kwenye shule na hasa zile shule zenye mazingira magumu, kingine ambacho nachokiona kuwepo, tunapokuwa nakutana na wazazi, kuwepo na utaratibu wa kuwapa watoto chakula shuleni. Kisayansi huku tumboni kama kuko vizuri, naamini hata kichwani kutafanya kazi vizuri. Kama mtoto amekula ameshiba, yuko vizuri, hata mwalimu anapofundisha vizuri itakuwa ni rahisi kuweza kumuelewa na kumfuatilia na kumsikiliza vizuri, na matokeo yake ataelewa vizuri, na hata kwa hiyo ufundishaji wa mwalimu utaeleweka vizuri na mtoto atafanya vizuri hata kwenye mitihani yake. Shule nyingine ndugu zangu hazina umeme. Mkurugenzi, kupitia kwako, hebu zile shule zote ambazo hazina umeme, hebu tuandikie, waandikie TANESCO kupitia na mkuu wa wilaya. Zile shule kwa mfano kama Singisa naambia umeme nyaya tayari zimeshafika, kwa hiyo hivi karibuni mtapata umeme.
Kuna kitu kinaitwa mahusiano. Huko shuleni au mashuleni kwako wapo walimu kama wanasiasa. Wanasiasa huwaga tukimaliza uchaguzi, wapo ambao hawakubali kuvunja makundi, wapo ambao tunakubali kuvunja makundi. Kwa hiyo hata huko shule sisi tunatembea tunaona hivyo vitu vipo. Kuna walimu wanaweza wakampinga headmaster, kuna walimu wanaweza wakamkubali headmaster. Na kukiwa na makundi kule kwenye shule zetu, hata ufundishaji utapungua. Na hii ipo, hiyo fuatilia. Mimi huwa nafuatiliaga peke yangu kwa nafasi yangu, lakini hata mwenyekiti naye nikiwa nafasi anasema. Kwa tunafuatilia kwa nafasi zetu, tunagundua, tunajitahidi kusema. Mara nyingi mifano tu uliona, sitaki kusema pale kwangu yalikuwepo haya, lakini nashukuru tumeweka sawa na tumeweka fungu zuri kidogo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, mahusiano pia na jamii inayotuzunguka pale, hususan kwenye shule zile ambazo za kata zetu. Jamii kama headmaster na walimu wako mko nao vipi kwenye ushirikiano? Lakini pia headmaster, mahusiano yakoje na ofisi ya kata? Naomba hivi mkuu vizingatie sana. Tatoa mfano wa kwangu pale Tomondo. Yawezekana mimi kwangu pale sijawahi kumfanyia surprise hiyo mkuu wangu, lakini kuna wakati nawahi namba. Mimi nafika saa 1, walimu wanafika saa 4. Daftari lipo pale la mahudhurio lakini halifanyiwi kazi. Hebu fuatilia kwenye madaftari yako ya mahudhurio ya walimu kama kweli yanafanyika kazi ipasavyo vile ulivyoagiza. Kwa kuna vitu vingi tunavikosa kwenye kupata ufaulu wa juu, vingine tunasababisha sisi wenyewe kuleana, kwamba nikimchomea mwalimu fulani mahusiano yatapungua, kumbe ndio tunazidi kuharibu.
Pamoja na changamoto zetu zote, lakini pia uzalendo wa kujitoa bado haupo. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana kwamba serikali imewapa dhamana ya kuja kutusaidia sisi. Kwa hiyo mambo makuu ya stahiki zenu hayo tunaachia serikali kuu, lakini ile dhamana tu ya kuaminiwa nyinyi mje msaidie watoto wetu, tunaomba muwe wazalendo, mjitoe, mje msaidie watoto wetu. Lakini pia kuhusiana na sisi madiwani pengine kuingilia mamlaka yenu, haya na sisi tutasemana kwenye vikao Vetu wa madiwani kwamba ni kweli wakati mwingine tunaingia huko, lakini wakati mwingine tunaingia kwa kuona mambo hayaendi, unaingia huko lakini kumbe unaingia kinyume cha sheria. Lazima kuwepo na utaratibu ambao namna gani unaingia huko kwa ajili ya kushughulikia labda matatizo yako umeyaona yapo mahala pale.